Ni katika kongamano la siku ya walimu duniani ambalo limefanyika jijini Dodoma na kukutanisha walimu kutoka maeneo mbalimbali, ndipo Rais Magufuli akapata fursa ya kuongea na walimu kwa njia ya simu.
Sisi tulianza na ninyi walimu, tutamaliza na ninyi walimu. Na ni walimu wote kuanzia walimu wa cheti mpaka wa juu. Hata mke wangu ni mwalimu wa cheti. Hata mke wa Mwalimu Majaliwa naye ni mwalimu wa cheti. Kwa hiyo walimu wa vyeti tunawathamini kama walimu wengine tunavyowathamini.
Aidha, Rais Magufuli akaongeza kuwa serikali itaendelea kuthamini mchango wa walimu.
Ninafahamu kazi kubwa mnayoifanya na ndiyo maana tumetangaza nafasi zingine za walimu 13,000 ili kuwapunguzia mzigo wa walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa ajili ya taifa hili. Nimeona ni wasalimu walimu wenzangu. Mimi ninafahamu machungu ya walimu. Mimi ninafahamu shida za walimu. Ninafahamu walimu wanataka nini.
Viongozi wakuu wa chama cha walimu CWT wakapata fursa ya kueleza hatua zilizochukuliwa na serikali katika kutatua changamoto na dhumuni la kongamano hilo.
Nichukue nafasi hii na fursa hii kuipongeza sana serikali ya Tanzania kama ilivyosoma katika risala kwa kuona namna nzuri zaidi ya kuendelea kumwonyesha mwalimu kwamba anastahili kupata huduma zinazomstahili kama madaraja, kama mambo mbalimbali ambayo tunapata kwa sasa. Ukichukua mfano kule nyuma kulikuwa na ucheleweshaji wa madaraja, madaraja yalikuwa yamecheleweshwa mpaka watu waliokuwa wamepanda mara ya mwisho 2003, 2004, 2005 walikuwa hawakupandishwa madaraja. Lakini awamu hii msisitizo umewekwa mkubwa sana. Tunaendelea kushukuru na kupongeza serikali kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kufanyika juu ya walimu.
Chama cha Walimu Tanzania kimekuwa pia kikiadhimisha siku hii kwa shughuli mbalimbali, ambapo kwa mwaka huu kimeandaa kongamano hili kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali yanayohusu elimu na elimu. Kauli mbiu ya kongamano hili ni elimu bora kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Walimu Tanzania kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili walimu.
Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.